Shughuli ambayo imekulisha leo ni kurasimisha mahusiano ya kibiashara ambayo sisi kama Soko la Hisa Dar es Salaam na kampuni ya Yas tumekuwa tumejadiliana kwa muda mrefu kidogo hapa kwa miezi kadhaa iliyopita, na leo tuna shughuli moja kubwa maalum ya kutia sahihi katika waraka wa maridhiano, Memorandum of Understanding, kati yetu sisi kama Soko la Hisa na Yas na Mixx by Yas. Na kama ilivyotangulia kusemwa, shughuli kubwa ambayo tunaanza nayo ni kurahisisha uwekezaji kwa Watanzania, wateja wa Yas, wateja wa Mixx by Yas, kwa kupitia mtandao, kwa kupitia huduma ya Mixx by Yas kuweza kuwekeza katika soko la hisa bila kupata usumbufu wote. Kwa kuelezea kidogo tu, sisi kama Soko la Hisa Dar es Salaam tunayo app yetu ambayo tulitengeneza kurahisisha uwekezaji, inaitwa DSE Hisa Kiganjani. Na katika utaratibu wa uwekezaji, mtu akitaka kununua au kuuza hisa na kadhalika, anaingia katika app, anapata control number, afu anaendelea kufanya malipo. Lakini tukasema kwa nini tuweke mlolongo mrefu? Kwa nini tusimrahisishie mwekezaji kwa kusema kwamba mtu ambaye tayari yuko kwenye Mixx by Yas aweze kule ndani ya Mixx by Yas kwenye super app ile akapata access ya soko la hisa moja kwa moja. Na sisi kama Soko la Hisa pia tulitoa ruhusa kwamba mwanzo ilikuwa kuwekeza lazima iwe katika muda wa soko limefunguliwa, ambayo ni saa 4 asubuhi hadi saa 10 alasiri ya Kitanzania, lakini tukasema hapana, iwe masaa 24 kwa siku, siku 7 kwa wiki, iwe Jumapili iwe sikukuu, kokote kulipo unaweza kupata access hiyo. Kwa hiyo kama una Mixx by Yas ukiingia utapata DSE app ndani yake na utaweza kufanya uwekezaji huo. Na waraka wa maridhiano ambao tunaenda kusaini leo ni mwanzo tu, kama ilivyotambulishwa kusemwa na Bi Angelica Pesha, wa mahusiano makubwa zaidi ya kibiashara ambayo tuna maono ya kuyafanya zaidi kati ya taasisi zetu mbili. Na kwa kuanza tu hapa tutaanza na hili, lakini tunatumai kwamba tunaendelea kuwaletea mapya na mapya zaidi. Na najua kauli mbiu ya Yas ni pace. Pace kwa Kiswahili maana yake nini? Kasi. Mbio. Kwa hiyo tutumai kwamba tutaendelea kwenda mbele zaidi kwa kasi zaidi. Na matarajio yetu ni kuanzia tarehe 15 Machi, wataalamu wetu wa teknohama watakuwa wameweka kitu tayari kwa ajili ya wawekezaji wetu kuweza kupata fursa ya kuweza kuwekeza katika soko la hisa Dar es Salaam kwa kupitia app ya Mixx by Yas. Na kama ilivyotangulia kusemwa, hii ni katika jitihada za sisi kama DSE na Yas na Mixx by Yas kuongeza ujumuishaji wa kifedha wa Tanzania wote, yani financial inclusion.
Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu leo tukitangaza ushirikiano wa kihistoria kati ya Yas, Mixx by Yas na Soko la Hisa la Dar es Salaam DSE. Ushirikiano huu si tu wa kwanza kwa mwaka huu, bali pia ni hatua kubwa ya kwanza tangu tulipojipanga upya kutoka Tigo kuwa Yas na Tigo Pesa kuwa Mixx by Yas. Hakika hakuna njia bora ya kuanza mwaka 2025 kuliko kuchukua hatua ya kihistoria inayodhihirisha nguvu ya ubunifu na ushirikiano. Yas na Mixx by Yas, dhamira yetu imekuwa wazi kila wakati, kuwawezesha watu kupitia teknolojia. Leo tunachukua dhamira hiyo pia hatua moja zaidi kwa kuvunja vizuizi na kufungua milango ya fursa za uwekezaji kwa Watanzania wote. Kwa uzinduzi wa huduma ya kuuza na kununua hisa kupitia app yetu, sijui app kwa Kiswahili tunahitaji, tunarahisisha na kufanya uwekezaji kuwa jambo linalowezekana kwa kila mtu. Fikiria uwezo wa kununua au kuuza hisa ukiwa nyumbani, kazini au hata ukiwa safarini. Hii ndio mustakabali tunaojenga pamoja. Ushirikiano huu na DSE unadhihirisha maono yetu ya pamoja na ujumuishaji wa kifedha kwa muda mrefu. Soko la hisa limekuwa likionekana kama sehemu ya watu wenye nafasi kubwa au maarifa maalum, lakini leo tunasema no more. Niwasikie wote nikisema no more. No more. Kupitia simu ya mkononi na app ya Mixx by Yas, mtu yoyote popote alipo Tanzania anaweza sasa kushiriki katika fursa za kujenga utajiri zinazotolewa na soko la hisa DSE. Leo hatusaini tu makubaliano, bali tunaanzisha harakati. Harakati ya kuhamasisha utamaduni wa kuweka akiba, kuwekeza na kukuza utajiri. Harakati ya kuwawezesha vijana, wataalamu na wafanyabiashara kujihakikishia maisha ya kifedha ya baadaye, na harakati ya kuleta nguvu mpya katika masoko yetu ya kifedha, kukuza uchumi wa nchi yetu. Tunalenga kuunda fursa zaidi, kuleta uvumbuzi na kubadilisha jinsi Watanzania wanavyoshirikiana na masoko ya kifedha. Tunaposherehekea hatua hii, nawahakikishia kwamba Yas na Mixx by Yas ndio tumeanza safari yetu. Kujipanga upya kwetu hakukuwa tu kubadilisha jina, bali ni ahadi ya kuendelea kubuni na kutoa huduma zinazowagusa wateja wetu kwa undani.
Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwa hapa leo, mwaka mpya kabisa 2025, na hii ni mara ya kwanza tunakaa mbele yenu kutambulisha huduma au mahusiano mapya. Tumefanya vitu vingi sana in 2024, 2025 ndo tumeanza. Kwa hiyo nipende kuwakumbusha ndugu zetu kutoka DSE, you're starting the year with us. You're the first kuanza na sisi mwaka huu. Niwakumbushe tena kwamba Novemba tulibadilisha chapa zetu kutoka Tigo kwenda Yas na Tigo Pesa kwenda Mixx by Yas. Lakini katika kubadilisha chapa hizi, dhamira yetu haijabadilika. Dhamira yetu ni ile ile ya kuhakikisha tunabadilisha maisha ya Watanzania kwa kuleta huduma na bidhaa bora zaidi ambazo zinakidhi mahitaji ya maisha ya Mtanzania ya kila siku. Kwa hiyo kwa dhamira hiyo ndio maana leo tumefika hapa tena kwa ubunifu na mahitaji ya kila siku. Tunaelewa customer requirements zinabadilika, kuna vitu vingi, innovations zinatokea. Kwa hiyo wateja wanahitaji vitu vipya, wanahitaji kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo tukaona tuendelee na leo hii tunafanya hii kwa mara ya kwanza na DSE.